Zangu na wagonjwa ambao wanaofuatilia sana T.R.Msigwa kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine. Ningependa wafahamu kitu kimoja. Mwanadamu, Mungu amewaumba wanadamu, lakini wanadamu wamegawanyika. Kuna mwanadamu ana tabia fulani na hata damu yake na tabia zake zinaendana. Na mwanadamu mwingine ana tabia fulani, tabia zake na mtazamo wake na kila kitu chake kinaendana. Wanadamu wote hawezi wakawa na tabia zinaofanana. Tabia ziko tofauti tofauti. Dhamira ya maneno yangu haya au ujumbe wangu huu ni kutaka kuwaweka watu wazi ili waelewe nini wanatakiwa kufanya au nini wafanye. Safari yangu ya tafiti inanionyesha picha ambayo itamsaidia mtu kujua anatakiwa kufanya nini. Moja, group A plus au A positive inaweza ikachukua takriban miezi miwili kukufikisha kwenye nasari. Nasari maana yake kukutoa juu kukupeleka chini. Kwa mtazamo wangu mimi ni mafanikio makubwa sana. Kwa mtazamo wa mtu mwingine inawezekana isiwe ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu yeye anakula dawa katika maisha yake yote. Mimi sikubaliani na mtu kula dawa maisha yake yote, ndio maana naendesha tafiti hii. Na kwa mtazamo wangu mimi naamini tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa nini nasema kwa asilimia kubwa sana? Kwa sababu watu wa group O negative wanaweza kupata mafanikio ndani ya mwezi, au akifika siku 20 au ile mwezi na wiki moja, anaweza tukamtoa kule juu tukamweka kwenye nasari, kwenye mstari wa mbali sana. Kitendo hicho kwa dawa za wenzetu kinaweza kikachukua takriban miaka 10 mpaka miaka 20. Kwa sababu nina ushahidi kuna watu wamechukua miaka 20 hawajatoka hata kwenye strong kuja kwenye nasari, na wanakula dawa zile ambazo ni bora kuliko hizi dawa wanakula wa Tanzania. Kwa sababu hizi dawa zimegawanyika. Kuna dawa zinauzwa moja kidonge kimoja ni 20,000 ya Tanzania. Kwa hiyo dawa ziko tofauti, usioni hizi unazokula ukaona.